Bodi ya Mikopo Elimu ya Juu Tanzania na Bodi ya Mikopo Elimu ya Juu Zanzibar wamesaidiana makubaliano ya uendeshaji wa mifumo ya kisasa ya utoaji wa mikopo na uendeshaji wa mikopo ili kupunguza changamoto za ukopaji kwa baadhi ya wakopaji wanaokopa maeneo yote, hivyo husababisha usumbufu wakati wa urejeshaji kwa mkopaji husika. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Zanzibar Ali Khamis ameshuhudia saini hiyo. Amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pamoja na mambo mengine, ila pia kupambana na wote wagumu wa kurejesha mikopo na kupeana taarifa za wadaiwa.
Shughuli hii ni adhimu sana kwetu. Kama ilivyosemwa hapa kwamba pesa nyingi ziko mkononi, na kama hatutaandaa mipango mizuri basi upatikanaji wake unakuwa kidogo wa shida. Haya yote yamo ndani ya makubaliano haya ambayo kuanzia leo baada ya kutoa saini yatakuwa sasa yanafanywa kazi, na sisi watendaji wakuu wa wizara tutakuwa tunapata ripoti ambazo zinakuwa na mnasaba wa shughuli hii. Aidha, ripoti hizo baada ya kutokana na shughuli hii ambayo leo tutaifanya zitakuwa tutazipeleka serikali kuu kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba kunako shughuli ya utoaji mikopo, basi ripoti ni hii, haya ndiyo yaliyojiri. Kama changamoto zinajitokeza, tutaomba msaada wa wenzetu wakubwa ili ziweze kutatuliwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wanaosimamia bodi hizo za mikopo ya elimu ya juu kwa pande zote wanaeleza umuhimu wa mkataba huo katika kupatia usumbufu changamoto za mikopo kwa wadaiwa na wanufaika wa mikopo hiyo.
Tokea tulipoanza Bodi ya Mikopo ya Zanzibar tumekuwa na uhusiano wa karibu na wenzetu wa Bodi ya Mikopo ya Muungano. Tumekuwa na mahusiano ya kubadilishana wafanyakazi, kubadilishana kitaaluma, kufanya mikutano ya pamoja, lakini kubwa kuliko yote ni kubadilishana data za vijana ambao wanapata mikopo. Kwa bahati nzuri, sheria zote mbili zinakataza mtu kutumia mkopo au mikopo miwili kwa pamoja. Kwa hivyo, moja katika kazi muhimu ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo toka tulipoanza mwaka 2011 ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanapata mkopo kutoka Bodi ya Muungano basi kwenye Bodi ya Zanzibar inabidi tuwapunguze.
Zungumza sana wakati wa kuandaa haya makubaliano, vipengele na maeneo ambayo tunafaa kushirikiana zaidi na kujipima, manake tulijua na wakubwa zetu wanataka kutupima. Kwa hivyo na sisi tukasema tukubaliane maeneo ambayo tunaweza tukajipima kadri tunavyotekeleza yale ambayo tunayafanya. Na kama ilivyosemwa tayari tunabadilishana taarifa mbalimbali za kiutendaji ambazo zinatusaidia katika kazi. Tunabadilishana watumishi, tunabadilishana miundombinu na vitu vingine vya namna hii ambavyo vimetusaidia sana. Lakini eneo moja kubwa sana ambalo lina ufanisi mkubwa ni taarifa za waliokopa na wanaotakiwa kurejesha. Siku za nyuma tulikuwa na changamoto, lakini sasa namna tunavyopata imezidi kuwa ni bora zaidi. Tunashirikiana na tunakwenda vizuri zaidi.
Uwekezaji wa saini hizi umewekwa na mkurugenzi wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar Idi Hamisi na mkurugenzi mtendaji Bodi ya Elimu ya Juu Tanzania Abdulrazak Badru, huku viongozi mbalimbali wa Wizara ya Elimu Tanzania na Zanzibar wakishuhudia. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.